Asante kanisa andalisi, familia ya rafiki yangu ndugu yangu Wasati Cyrus Jirongo, our DIG, the highest in the office of Western here in this government we are in.
Who is this? DIG means what?
Ndugu yangu Fred Kumo,
Yeah, ya polisi. Oh.
rafiki yangu Fred ambaye alikuwa kitole na kila kitu na huyu Cyrus.
You want to so umebakisha DIG na nani? Okay.
Sijui atatembea nini, atakuwa peke yake. Mimi sitaki kuchukua mengi, wengi ambao hawajui DIG atakuja jitambulisha, anatoka hapa Trans Nzoia. Tunashukuru serikali ilimupa hiyo kiwango na sisi tunajivunia na hiyo position yake. Ndiposa Hanili alisema ndiyo laini ya kuchunguza hii maneno ya Cyrus. Na kuuliza kama mtoto kutoka nyumbani, leave no stone unturned to unearth this mystery around Jirongo. Mimi Mheshimiwa Joash Wamang'oli aliyekuwa mbunge wa Webuye, mkaaji wa hapa Trans Nzoia Chebokoyo Farm, nataka kuchukua nafasi hii ya kipekee kushukuru, kuleta rambirambi zangu na kushukuru familia ya Jirongo vile ilikuwa hapa. Mimi imenipa nguvu ya kwamba mtoto mmoja amesema hakuna sasa my mother, it is my mom. All of them now they are one. Waendelee hivyo hivyo kwa sababu wakati huu ni mgumu sana. Wale ambao wamepoteza wale wazazi wao wanaujua. Lakini mimi kama rafiki ya Jirongo nilizungumza jana. Background yangu ya Jirongo ni ngumu. Picha ya Jirongo akija Makeso Chambers ndio hii ya nywele mingi. Hawa watoto na wamama hawakuwako. Mimi nikiwa nakutana Jirongo kule Makeso Chambers. Tukianzisha hii YK tukiwa na Joe Mwangale, Kigen hiko hapa na wengi na wengi, na huyo Rajab na hiyo watoto. Sijaona mtu binafsi ambaye anasema kwa siasa nafanye bila alisema. Cyrus alisema watoto wa Rajab watasomeshwa waende mpaka wamalize ma university zao, na alifanya hivyo, na alikuwa very close kama you Fred kwa Cyrus. Kwa hivyo nataka nimwambie tu mjue mwanzo ya hii YK si kwa rahisi. Ilipoanza kazi, kuilaunch was the biggest problem because it internal rivalry, wale power success wanataka kuingia hiyo maneno, ikakuwa ngumu. Cyrus akasema tutaenda kulaunch YK Nandi. Akifika huko akapigwa mawe group yake, na walikuwa watoto wengi kushinda hata ambao wako hapo, wakapigwa mawe wakaenda. Kutoka hapo wakaenda Elgeyo Marakwet, wakapigwa mawe na wanafanya kazi ya kulinda Moi. Cyrus akakuja kwangu Makeso Chambers, nikamwambia nilikuwa mbunge, si kama vile ninakuwa sasa aliyekuwa, nilikuwa mbunge na nilikuwa na uwezo vile vile wa mfuko, si mambo ya kuzungumzia hapa bure. Nikamwambia Cyrus, we are going to launch YK whether they want it or not. Tuta launch kule Kanduyi. We launched YK in Kanduyi when they had been refused, because I know the divisions and the jostling in the government was being done. Kutoka kama tumelaunch hiyo YK, Cyrus akakuja akasema lazima now we have to launch a national. Tukaenda Nyayo Stadium.
I gave Cyrus my own secretary in the campaign, Professor Chris Wanjala, kuandika speech hiyo na kwenda hapo. Kike nasema hii kama unajua. Hiyo ndio safari yangu na kwenda na Cyrus. Huyu mjamaa hakuna kama labda Yesu akuje. Hakuna mjamaa ambaye yuko as selfless like Cyrus. Watoto yake kama watakuwa kama huyu watakuwa masikini, kwa sababu yeye alipewa yote, na sijui kama Biblia imesema at sell everything and follow me. Maybe that's what Cyrus has done to us. He has sold everything and has followed Jesus. Kwa sababu sasa nawaja sisi kwa vale ukizunguka. Mama wa Cyrus. At one time I was calling on something, but I can tell you where Cyrus is, is with you. And if anything happened, and if anything happened to this Cyrus here, and we are as suspicious as we are, it may take many years. But I know politicians who are in parliament and went this route, but we have, at long last, we have discovered who did what they did. We shall know. Maybe our grandchildren will know who has done this. Hanili has said it is not possible uwe na hiyo accident. Kitu moja ambaye mimi nataka mjue tu, ati klasi ya hiyo mbele ijafunjika kakipika Cyrus mpaka mkatekate. It can never be true. We shall ask the God in heaven, and since we have been told that Cyrus now in his spirit, please, Cyrus, beseech your position in that spirit. Let us know what has happened. Reveal it to us. Joseph, the son of Jacob, the dreaming man, dreamed until he was put in that place of what other people had to take him away. Cyrus, my brother, my sincere brother, there were two attempts to this man to kill him. At hiyo, unajua hii hoteli hiyo ya hapo karibu ya casino hapo katikati. Katika Cyrus alipigwa masasi hapo. Huyu si kazi ati mambo ni mgeni kwa Cyrus. Cyrus has gone through very difficult time. He was hunting, but he started being hunted. Kama vile I can tell you, my brother here, my young brother, Mheshimiwa Kirwa, the doctrine of being a politician. You must accept that you must be assassinated. We don't know whether it is assassination, but you must accept. The three doctrine. One is to be poor. Another one is wewe kuwekwa jela. Another one ni maisha yake yaende namna hiyo. Sasa nataka nimalize nikiwaambia watoto wa Cyrus, as Sanili has said, we shall not stop where we have said. We have a government in place. And what we want also to ask the government, there is nobody. I will only forget to say something about the president and this Cyrus. And it will not, it will haunt me. When Cyrus was the chairman, and one day after we have failed to launch, he was going to Kabarak. Julio Jambo told Cyrus that I have somebody here working with me, which I want, the boy is clever and very courageous, nataka mfanye naye kazi. Cyrus akamchukua, akaenda naye Kabarak. Siku hiyo ndio huyu president akakuwa identified by the President Moi, akamfanya mtoto yake na akakuwa the only assistant minister ambaye alikuwa na attend cabinet affairs.
Ni mwanzo ni huyu mtu ambaye amelala hapa. This is the man who made what the president today is. So let him not leave the children of Cyrus suffer because they